Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele. Obesi Production.
Nzeyeiga nigere nchanchai, nzeyeiga nigere nkendu, chitaikanke yabeire morero, ayerigereria gakiasoteneine, ayerigereria gakiasoikaransete, morigererie oyo morenere, tukaga n'omosani oyo n'omobisa, tukaga n'omosani oyo n'omobisa. Omoyo oyo, moyo oyo ne, omoyo oyo, moyo oyo muchanja, tokomanya ninki okobangirete, tokomanya ninki okobangirete. Ay, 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 ay. Judasi, Judasi baba, Judasi akamonyunyuta Yesu. Judasi, Judasi baba, Judasi akaragera na Yesu. Kani maragoba ngomorware, kani maragoba ngomonontare. Babisa bane mwabeire bobe, babisa bane mwabeire bobe, koraira ng'ora gakindang'anya, yekoraira ng'ora gakindang'anya. Ya mono Yesu watenena nache, onyeta lyaya nanga bamela kinde moyo. Ya mono Yesu watenena nache, onyeta lyaya nanga bamela kinde moyo. Ababisaba, ababisaba moiwete ninjumba tebye abalienya. Ababisaba, ababisaba ninjumba tebye abalienya. Namondiya timokonyora, namondiya baito timokonyora. Etauni eria nje nang'anya, etauni eria inang'anya. Ebintu biria Yesu namenta, chigari chiria Yesu namenta, nonya nuchusi Yesu namenta, abana bonsi Yesu namenta, namba yesimi akina chenjia, namba yesimi.
Niko sawa. Nashukuru.
Amen.
Karibuni sana.
Asante. Mwisho tumefika.
Nilikuwa hapa hivi.
Aha. Imekuwa tunapotea, tumeenda mbele, tumeenda nyuma, but finally tumefika.
Nimekosa. Kabisa.
Hata wewe uko salama?
Niko Hata mimi nimefurahi sana kukuona.
Tuna furaha kukuona. Kwa siku nyingi tuonane, simu umepiga, lakini leo ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga.
Wasema hivi.
Yes.
Siku ya Mungu ni siku nzuri.
Ni kweli.
Tena anaharakisha jambo itendeke kwa wakati.
Ya kweli. Unaendeleaje lakini?
Endelea vizuri, nashukuru.
Okay.
Yes.
Huduma ikoje?
Huduma iko sawa.
Aha.
Yes.
Sawa sawa. Ya mpenzi mtazamaji, nakusalimu tena ujambo, nikitumai kwamba uko salama kabisa. Mwenyezi Mungu amekuwa mwaminifu, ametuwezesha, ametulinda hadi wakati huu. Tunasema kwamba Mungu asante kwa yote ambayo umetutenda. Si kawaida ukuta kwamba siku inaisha tu vizuri, siku zinakuanga na mambo yake mengi, lakini Mwenyezi Mungu amekuwa mwaminifu kwamba ametuweka tuko salama, na kwa sasa katika harakati zetu za kutembea tembea, tumetembea mpaka sehemu za Jeplat. Jeplat iko katika mpaka wa Kipsigis na wa Kisii. Nadhani kwamba barabara tu ndo imetenganisha, na leo tumetembea mara hapa. Sana sana huwa tunatembea Kisii kule ambapo ni karibu sana, lakini leo tumekuja safari ndefu mpaka hapa sehemu za Jeplat. Wengi I think wanajua Jeplat, na kama wengi wanajua Douglas Otiso mwimbaji amelelewa katika maeneo haya ya Jeplat.
Kabla hamie maeneo ya Kisii ambapo ni Ogembo. Leo nimemtembelea rafiki ambaye ni colleague katika mambo ya uimbaji na tunashukuru Mungu kwamba amempatia kipaji ambacho si kawaida kila mtu kupewa. Na kwa sasa tunaenda kuangalia maisha yake kidogo, tuone kwamba ni umbali upi ambapo Mwenyezi Mungu amemleta na kule aliko sasa, na ni jinsi gani ambavyo tutaweza kushirikiana katika huduma hii. Chepchumba, Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Karibu sana katika channel yetu ya Prophecy Audiovisual ama Mwamogusii TV. Tumekuja tukujulie hali na tujue kwamba umbali ambao Mungu amekuleta na kule ambako uliko sasa na ni wapi ambapo tunaweza shirikiana katika huduma hii tuhakikisha kwamba kazi ya Mwenyezi Mungu imeendelea. Lakini kabla tuingie kwenye huduma kabisa, tungependa kwanza tujue introduction kwamba Chepchumba huyu majina yake yote ni yepi na maswali mengine yatafata.
Yes, kwa jina kamili kabisa naitwa Yuba Chepchumba. Natoka kaunti ya Bomet, Sotik Sub County. Mimi ni mwimbaji, mimi ni motivational speaker, mshauri, then I'm a counselor.
Okay.
Yes.
You do all those?
Yes.
Even you can do counseling?
Yes.
You can do motivational?
Yes.
And you can do what? You can sing?
Counseling.
And what else?
And your uimbaji.
You can sing.
Yes.
Okay. Aha, hii ni vipaji, sijui ni vipaji ama ni talanta ama ni nini, lakini ni Mungu anakupenda.
Sana.
Umewahi kwenda mahali popote ukafanya motivational?
Yes, nimeenda mahali hata si sehemu moja. Huwa naenda side za Baringo, Nairobi, Mombasa, also Eldoret.
Baringo. Okay.
Yani kila yani sijakaa mahali moja.
Okay.
Yani Mungu amenipea neema.
Mombasa unafika.
Mombasa nafika.
Aha. Wakati ambapo unaenda kufanya motivational, ni watu wepi ambao unakuta kwamba una motivate?
Sasa watu wote, vijana, wamama, watu wote, sababu hii neno ama hii neno inabidi ifikie kila mmoja.
Kila mmoja.
Sababu kuna mwenye akisikiza hiyo neno atambadilisha maisha yake. Pengine kuna mwenye angesema amefika mwisho wa maisha.
Yes.
So nikifika huko nikaushauri ama nikatoa wimbo, anasema, "Mbona mimi sasa nikafika mwisho wa maisha na Chepchumba yuko huko?"
Okay.
Hawezi kata tamaa.
Wow, that's great. Na umesema kwamba unafanya counseling, eh?
Nafanya counseling.
Kwa watu kama wepi sasa?
Kwa watu wote kaa wewe, kila mmoja ule mwenye anahitaji hiyo counseling.
Okay. Na unakuta kwamba mtu ako katika mazingira yepi ndo uone kwamba anataka counseling, ama mwenyewe anakuita anakuambia, "Mimi nataka unifanyie counseling"? Inakuwaje?
Huwa mtu ananiita ama huwa tena mtu vile tuseme wewe umeingia kwangu mahali penye naishi ama mahali penye nakaa. So unanielezea tu kuhusu maisha yako. Yaani kwanza lazima uwe friends. Yaani friendship.
Yes.
Yaani ukaribie sana. Yaani ukaribie sana mtu ndio ujue kile kenye anapitia.
Okay.
Kitu ya kwanza tena ukuwe na upendo.
Upendo.
Sasa ukikuwa na upendo, mtu anafungua roho yake. Anakuelezea yale yote anapitia. Sasa akikuelezea, unamshauri vile unaona kwa yote umesema, yale yote umeshare na mimi.
Yes.
Usikate tamaa.
Okay.
Maisha lazima Unavumilia na uweke Mungu mbele.
iendelee. Okay, that's great. Basi, nimekuuliza kwa sababu ya ile kujitambulisha na yakaja hayo maswali kwa sababu haukuwa wakati wake mwafaka wa kuuliza maswali kama hayo. Hebu tuangalie kidogo maisha yako ya utotoni, umezaliwa vipi, umelelewa vipi hadi mahali ambapo ulipo sasa?
Asante. Mimi kuzaliwa kwangu, nilizaliwa in a humble background.
Okay.
Yaani in a humble background, nilizaliwa kama mtoto mwenye, yaani nikuwe sasa na, yaani safari ya ulemavu, yaani this life of disability. Yaani nilizaliwa kama mtoto mwenye ako sawa. When I was 9 months, nikaanza kuwa mgonjwa, nikagonjeka. After nikapona. Lakini kugonjeka kwa ile ugonjwa ilikuwa polio.
Sasa hiyo akani paralyze the lower legs. So, yes, polio.
Tulikuwa ugonjwa gani? Polio. Oh, okay.
Yes, si accident, niligonjeka polio.
Okay.
After hiyo nikatafutiwa matibabu, nikapona. Yeah.
Okay. Up to where you are now.
Up to where I am now in the grace of God.
Amen. Ulipatika kwenda shule?
Yes, nilipatika nikaenda shule, nikafika form 2.
Okay.
Hapo safari ya masomo
Nikafika mwisho.
ikalizia kidogo, lakini nashukuru Mungu kwa neema. Kwa sababu hata mahali penye Mungu amenitoa, amenipeleka, I say he is the hand, yani he is the hand of him God who created everybody with a purpose.
Yes. Okay.
Sababu huwa tu mahali penye naenda, yani you never know, yani you never understand that I'm not graduate. Because everything I do, I do because of the grace. And anything I speak, everything I'm doing, I see it's the hand of God.
Amen.
Yes.
Amen. Sawa. Boss. Kule ambako uko kwa sasa, eh? Na kule ambako uko kwa sasa tuseme kwamba ni mkono wake Mwenyezi Mungu. Na unashukuru sana.
It's the hand of God. Nashukuru sana sababu hasa ilikuwa wakati nilikuwa kule kwetu sasa.
Aha. Yes.
Maisha haikuwa rahisi. Life is so tough.
Okay.
And always somebody mwenye ako na disability. Ule alizaliwa na ule alizaliwa akiwa na disability ama alipata disability through the accident or any whatever we call it.
Yes.
Life is not easy.
It's not easy. It's very difficult.
Yes, it is so tough and challenging.
Okay.
Yes, lakini kama sio Mungu, I think hatungeishi, lakini because in the hand of God tunaishi.
Na Hatungeishi kweli. Ya, ni neema yake Mwenyezi Mungu.
Yes.
Na kwa sasa tuseme kwamba nyumbani haswa, umesema kule nyumbani life was so difficult. Nyumbani haswa ni wapi kabisa yani?
Nyumbani kabisa ni kuingia Simbi, Nanared.
Aha.
Nanared ng'ambo kuanzia hapo unaenda na 50 shillings.
Oh, okay.
Yeah, sasa wakati huo maisha haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Sasa on that nilikuwa kule nyumbani, maisha yenyewe ilikuwa haikuwa rahisi because first stigma in the family, stigma in the society, and everywhere you go stigma is there.
Ilikuwa ngumu. Yes. Yes.
Discrimination also is there.
Yeah.
First huwezi ukapewa chances or opportunities like other child in the family or tuseme in the society, hawezi akakupea any chance.
Exactly. Yes.
Anasema kazi yako tu ukae kwa kivuli, ifike siku yako ukufe, hakuna kenye unaweza fanya.
Wanasema hivyo eh?
Wanasema hivyo.
Okay.
Yes.
Na sasa tuseme kwamba hauko mtaa ambapo ni Jeblat, umekuja vipi sasa?
Sasa mtaa huu, it is the grace. Tuseme tu ni Mungu.
Yani I mean kwamba unaishi kwako, umekodisha nyumba.
Yani ni grace. Yes. Narentisha nyumba. There is such a time wakati maisha kule nyumbani imekuwa very tough. Saa hiyo tena huendi shule, saa unajifikiria sina uwezo wa kwenda kibarua kuchuna chai, kwenda kufanya kazi kama mtu mwenye ako sawa, so what can I do?
Yes.
Hapo tena kuna challenges unapitia. Unahitaji kukula kama mwingine huyu mwenye anatembea, unahitaji kuvaa, unahitaji ile tuseme basic need as a human, yule mwenye anaishi.
Yes. Yes.
Unahitaji chakula, mavazi, matibabu, unaona. Sababu wakati Mungu anatuangazia jua, anapotunyeshea, hatabagua.
Yes.
Lakini sisi wanadamu, in the other hand tunabagua.
Okay.
Yeah, sasa wakati nilikuwa kule nyumbani, maisha haikuwa rahisi. On that my father alikuwa anakunywa pombe, so my mom tena hakuwa na kazi, alikuwa tu anafanya kazi ya, yaani kazi tu ya ukulima. So sikuwa na support, any support even in the family, even in the community.
Okay. Okay. Okay.
Yes.
Okay, sasa huko ambako unakaa unalipa rent, eh? How much? Pesa ngapi?
2K.
2K. How do you get the money?
Yes.
How do you get the support now?
Eh?
How do you get your support?
My support. Mi huwa najiamini sana. Tena ya kwanza naamini Mungu. Naambia Mungu, kama unaweza nipa uhai, hizi vitu vyote itakushinda.
Sababu in the book of Matthew 6 20, 26 to 32 inasema kama Mungu anaweza lisha ndege wa angani, anaweza wapa maji wale wanyama wa jangwani, anaweza shinda kunilea? Hawezi. Hawezi.
Na hivyo ndivyo imani yako imekuwa ikikusaidia. So siku kwa siku umekuwa ukitegemea labda yeyote ambaye atakayekupa msaada kidogo, ule ambao utakuwezesha kukula na labda kulipa rent.
Kusema mimi vile niko siwezi nikaona hivi niende nikaonea huruma, yani ile sympathy kama wewe sasa Brother Dennis umekuja unanionea sympathy. Hapana, ni I struggle, I do what I can and the rest I leave to God.
Amen.
Because yes, because ile kazi nafanya, ile nilikuwa nafanya marketing in another company Nairobi.
You do marketing?
Yes.
Okay.
Kule Nairobi kulikuwa na company nafanya na marketing. Due to this corona, hiyo company wakafunga. Sasa hiyo marketing ulikuwa unafanya, ukipata client anakupea commission. Yes.
Okay.
Alafu tena hii mambo yangu na talent huwa inanisaidia sababu naitwa kwa kanisa, naenda naimba, naenda na motivate. After huko wananipea at least, nakuja na fare, wananibakia chakula.
Okay.
Yes, tena nalipa rent.
Okay. Na and that's the only way you're surviving, huh? For now.
Yeah?
Na hiyo ndio njia ambayo unaishi.
Yes, sasa na survive.
Okay. Na tuje kwenye talent, maana umeguzia talent yako. Kwa sasa hivi una nyimbo ambazo umerekodi?
Kuna rafiki yangu mwingine alinisaidia nikarecord. Sasa nimetoa saizi nyimbo tatu. Hiyo ingine nilitoa video ile nilikutumia. Hiyo Amenipa Amani. Hiyo nilitoa last, ilikuwa 2020 nilitoa audio. But hiyo audio ikakwama. Juzi juzi nikapata rafiki akanisaidia akanitolea video.
Okay. So kwa sasa una nyimbo tatu.
Sasa niko nyimbo tatu nimerecord.
Na hizo nyimbo tatu ndizo labda zinakusaidia, labda ukienda kanisani you perform, na labda they appreciate you na sadaka.
Lakini wakati huo kwa hiyo ni kabla sikuwa nimetoa songs, walikuwa nafanya mambo na motivation na counseling. Wakati nafika kanisani wanaitamani sana niwashauri, sababu naona ili niweke ile shida zangu yenye napitia chini kwanza nisaidie ule.
Okay.
I care for the one mwenye ako huko, naambia usife moyo, sababu ukienda mahali uonekane uko na shida, hata huwezi ukamsaidia ule, atavivia.
Okay.
Sasa mi huwa naeka shida zangu chini, nasaidia ule kwanza.
Okay.
Yes.
Okay. Asante sana kwa huu moyo na labda ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kukupa. Turudi tena kwenye huduma yako ya uimbaji. Tuseme ni kukosa hela, kwa sababu kama ulifanya 2020 up to now, I think ungekuwa umemaliza album.
Yes.
Tuseme ni ukosefu.
Lakini Brother Dennis.
Yes.
Hapo tangia tu nilikuwa na talent, but due to that discrimination and stigmatization, wanasema, "Yaani Chuna anaweza imba nini? Kama huyu hajaimba, huyu anaimba kweli? Anaweza imba nini?" Yaani anaona like anakufavour sana. Yaani huna hiyo, you do not have that talent. Lakini watu nilikuwa nani, naambia tu Mungu kuna wakati wa kila kitu. Sababu in the book of Isaiah 60:22 inasema wakati wa Mungu ikifika, anaharakisha hiyo jambo itendeke kwa wakati wake.
Kweli, kweli. Na kwa sasa tuseme kwamba katika maisha haya, hata kama umekuwa ukiweka shida zako chini, unamconsider mwenzio yule ambaye labda ana matatizo. Najua kwamba kila mtu ama kila binadamu ako na changamoto zake. Hata mimi nina zangu. Ni changamoto zipi ambazo labda umeweza umepitia katika ulemavu, mambo ambayo umepitia na unaona kwamba haya yananichoma moyo sana?
Changamoto unapitia kama mtu mwenye ako na ulemavu, kwanza ni ile kutengwa, yani stigma is there. Yani ile kutengwa ni changamoto kubwa. The second tena ile huwezi ukapewa opportunities. And then the second, huwezi, yani the third, ile huwezi fanya kazi zote. Kama saizi nikiondoka, lazima niondoke na mtu.
Saa zile tena niko kwa nyumba, kuna kazi yenye siwezi nikafanya, nahitaji usaidizi. Na tena kitu tena inakuumiza moyo sana ni kwani huwezi pewa opportunity like kwa kazi, like ukihitaji any support wanakuona like unaombaomba, si unaona? Yaani hawezi akaconsider kama wewe unaweza. Hiyo ni changamoto wanapitia na wale wengine wanapitia.
Okay.
Yes.
Basi mpenzi wangu mtazamaji, tuko na dada ambaye anaitwa Chepchumba, ni mwimbaji kutoka sehemu za, unaitaje hapo? Kutoka sehemu za
Jebilate, Bomet County.
Jebilate, aha, Jebilate, Bomet County, na ni mwimbaji mzuri na ako na vipaji vingi kwamba anaweza fanya motivational, anaweza akaimba na mambo mengi yale ambayo Mungu amemwezesha kufanya. Leo tumemtembelea na tupate kusikia kwamba ni kipi ambacho labda anacho, na huenda labda wewe mwenyewe akakufanyia counseling, akakumotivate in a way, akakubariki na nyimbo zake, na ni mwimbaji mzuri. Ila unasikia kwamba ametoa nyimbo tatu kwa sababu ya mambo ya stigma na mambo mengi hayajamuwezesha kukita mizizi katika shughuli yote ya uimbaji, atumie talent ile ambayo ako nayo ili ipate kumupa angalau kitu cha kukula. Ni dada ambaye anajitegemea kwa kidogo ambacho anapata, kwa kulipa rent, anajitegemea kwa kulipa, kwa kununua chakula na mambo mengine yale ambayo yanamhitaji, ambayo ni changamoto kubwa sana. Najua kuna wengi wanasema kwamba si tungesikia wimbo wake kidogo. Acha nikurudishe, nikupatie kipande chake cha wimbo kidogo, alafu kisha baadaye kama umemwangalia dada na umeona kwamba anastahili kubarikiwa na chochote kutoka kwako, ama kwa njia yoyote ile ambayo unaweza ukapromote mission yake ama ministry yake, basi tunakuja kwa hilo swali tuone kwamba kuna njia yoyote ambayo Mwenyezi Mungu tena anaweza kufungua njia kupitia platform hii. Wacha turudi kwake tujue kwamba ni mambo yepi anaona kwamba nikipata binadamu wenzangu wale ambao waja Mungu na wale ambao wako na moyo wa huruma wakinisapoti hapa kidogo tu maisha yangu yatakuwa yako sawa. Kwa sasa turudi kwake Chepchumba tena tupate kujua kwamba ni nini ambacho labda tunaweza tukamsaidia kidogo kiweze kusaidia maisha yake. Ya Chepchumba, sasa maybe kuna mahali unaona umekwama. Mambo yote tunafanya kiimani. Na tukimtumainia Mwenyezi Mungu tutajua kwamba hakuna. Sasa ni nini ambacho labda kwa yeyote ambaye atakayeguzwa, kwa yeyote ambaye atakayeangalia labda kipindi hiki, akiweza kusimama na wewe kwa chochote, unaweza ona kwamba hiki nikiwezeshwa naweza maisha yangu yakawa sawa. Sasa ongea na mtazamaji wetu ambao wanatutazama kwa sasa.
Kenye nahitaji kama mimi sasa kuendeleza na kuwa katika ile, yaani maisha yangu inabadilika. Sababu inasema, hata Mungu, maandiko yanasema, yaani upate kile kenye itakusaidia, usaidie mwingine.
Yes, yes.
Kama like, yani teach a person to catch a fish, don't catch for her.
Okay.
Him. Sababu tuseme unataka kufunza ama kuhubiria mtu fulani.
Yes.
Usije ukamsomea andiko, ukamwacha Biblia kwako. Umsaidie Biblia ili wakati wowote anaenda kwa hiyo kitabu.
Yes.
Sasa kile kenye naitaka ni nisapotiwe, nipate biashara, nisikuwe nasema nimekosa, nimekosa. Sababu tuseme leo utanisaidia na 100, usinisaidie na 1000, nikule nikamaliza. Kesho yake tena hata inasemekana kwamba yule mwenye anategemea mwanadamu amelaaniwa.
Amelaaniwa kweli.
In the book of Jeremiah 17:5.
Yes, yes, yes.
Sasa kile kenye nahitaji kuweka biashara, ile biashara itanisaidia na kusaidia mwingine na kusaidia huduma, sababu kile kenye ile kwa biashara, kile kenye nimepata, nitakuwa naendeleza hiyo huduma yangu.
Okay. Hivyo inamaanisha kwamba ukipata labda mtu akupatie pesa kidogo, uweza kufungulia duka labda, biashara kama hiyo kidogo, itaweza kukusustain.
Kunisustain.
Na umesema kwamba afadhali mtu akufundishe kwenda kuvua samaki badala ya kupatie samaki. Maana hutakuwa ukiomba kila siku.
Kila siku.
Okay.
Basi mpenzi mtazamaji wetu, utatuvumilia kidogo, kuna kelele cha watoto, lakini natumai kwamba sauti inakufika. Dada yetu anahitaji support hapa, apate kama ni biashara, because she can manage the business. Akipata biashara kidogo, support ya biashara, labda kaduka mahali, akistock kidogo kidogo, najua kwamba atajitegemea na atafanya kazi yake Mwenyezi Mungu pasipo na tatizo lolote. Nataka niwashukuru wapenzi wetu watazamaji kwamba mmekuwa so supportive, na ni mambo mengi mmekuwa mkisupport. Nasema Mungu awabariki na msichoke kutoa msaada wenu kwa binadamu wenzio wale ambao wanahitaji msaada, kwa sababu Mungu siku kwa siku pia tunaamuka na kuomba kwamba Mungu tusaidie. Kama ingalikuwa kwamba zimetosha na haziwezi zikaisha, hatungeomba. So Mungu ametupa na ili tupate kuwa baraka kwa binadamu wenzetu. Kwa sasa naomba nikupe namba ya simu ya dada yetu Jepchumba, alafu namba hiyo hiyo, Mungu akikuguza, simama naye kwa njia yoyote ile, ili tupate kumwempower apate kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu, akiwa kwamba akitaka kurekodi anaweza rekodi, akitaka kutembelea watu for motivation, anaweza akaenda akafanyia motivation, na akitaka labda kumpa mtu ushauri wa chochote kile, ako na uwezo, kwa maana she's being empowered by now. So nakurudisha kwake, tupate namba ya simu, alafu tutakuaga na kusema Mwenyezi Mungu akubariki unapoenda kunyosha mkono wako kusimama na dada yetu ambaye ni Chepchumba. Yumba?
Yumba Chepchumba.
Okay, okay.
Hiyo ndo nimeweka song yangu, Amenipa Amani.
Okay, nitaipin kwa comment ili watu wapate kusubscribe. Ukifika kwenye channel ya huyu dada, subscribe na pia share wimbo wake, na kuna nyimbo nyingi, najua kama Mungu ataanza kufungua njia, arekodi nyimbo nyingi za kubariki watu. Kwa hivyo ingia kwa YouTube channel yake, mtafute tu hapo, subscribe kwa channel yake pia, tutakuwa tumemsongeza kutoka hatua moja hadi nyingine. Haya, namba ya simu.
Namba ya simu ule Mungu amekugusa. Najua kila kitu ni imani na kila kitu ni moyo.
Yes.
Kile kenye unafanya, unamfanyia Mwenyezi Mungu.
Sure, sure.
Na kile kenye unafanya, baraka zinarudi kwako. Sababu kile kenye unamfanyia Mungu, kuna mahali penye anaweka. Hiyo kenye tena unamfanyia Mungu.
Yes.
Yaani, Mungu anafikiria wakati ile yenye uko mahali, Mungu atakumbuka kile kenye umefanya.
Umefanya, kweli.
Kama wakati Hezekia aliambia Mungu afikirie kile kenye alimfanyia wakati alikuwa mzima, hakuwa amegonjeka.
Yes.
Sasa Mungu akapata kitu kidogo tu, kitu kimoja kenye Hezekia alimfanyia. Akamwongezea.
Akamwongezea masiku, miaka 15.
Akaongezea miaka. Sasa kile kenye unafanya, unamfanyia Mwenyezi Mungu.
Yes.
Sababu kuna siku Mungu atakumbuka hiyo jambo.
Amen. Amen.
Hata asipokumbuka humu duniani, ufalme Atakukumbuka.
yes, mbinguni kuna taji. Asante sana. Mambo mazuri.
Namba yangu Ya simu ni 0706 88 80 76.
Namba ya simu? 0706 88 80 76.
0706 88 80 76.
0706 88 80 76. Asante sana, asante sana kwamba umechukua muda wako kututazama kama wana Prophecy Audio Visual, na tuko hapa kwa minajili yako kwamba tutazunguka kote, kuwe wapi, ikiwa kwamba tuna mafuta, tunatembea sana. Mafuta inakuanga shida sana. At times tukienda mahali inabidi tuombe mafuta kwa sababu pia tunakosa. Tunakosa sisi kama binadamu. So tukipata mafuta tunatembea kote kuona watu wetu wakoje na kuona kwamba ni jinsi gani tunaweza tukawasaidia. So kile ambacho naweza kukuambia, Mwenyezi Mungu akubariki, na ikiwa kwamba you will be in a position ya kusupport dada yetu kwa njia yoyote ile, kwa njia yoyote, najua kwamba Mwenyezi Mungu pia ataweza kukubariki. Kuna mambo ambayo unaweza ukatenda katika maisha yako na maisha yako yakabadilika, hata watoto wako wakabarikiwa, wakapata kazi, basi na kujua kwamba kuna kitu ambacho ulifanyia Mungu mahali na Mungu naye anarudishanga mkono. Mwenyezi Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Sasa subscribe kwa channel yake ambayo nitaipin hapo chini kwa comment, upate kuiona na upate kusubscribe. Ukipendezwa na nyimbo zake, basi unaweza ukashare kadri ya uwezo wako. Mwenyezi Mungu akubariki hadi wakati mwingine, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.